Kaunti ya Kakamega na mwisho wa siku kuwakilisha Kenya katika kanda ya Afrika Mashariki, michezo ambayo pia kaunti hiyo ya Kakamega itakuwa inaandaa pakubwa. Sasa nilivyoanza bwana kipindi, nilikueleza kwamba hii leo tunacheza kibingwa, manake tunacheza na timu klabu ya Kibera Soccer Women ambao ni mabingwa hasa wa kombe la FKF kwa wanawake. Unakumbuka waliweza kuwazaba wana Vihiga Queens bao 1-0, mechi ambayo hasa iliweza kuchezwa pakubwa katika uga wa Ulinzi Complex na kuweza kushuhudia kiasi kikubwa cha mashabiki. Wazo lao ni lipi? Siri yao ni ipi? Na wakati sasa hivi wanasaka ubingwa sasa msimu ujao wa ligi kuu ya wanawake na kutesa katika kanda hii ya Afrika Mashariki na barani Afrika, watatumia mbinu ipi? Wapo nasi karibu zaidi kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze tu na wachezaji tukikuja na benchi la kiufundi, sio kocha. Tuanze na upande ule mwingine, tueleze jina lako kisha fainali ilikuwaje?
Kwa majina ni Vivian Shionzo, goalkeeper Kibera Soccer Ladies. Game imekuwa poa, tulijituma. Coach alifanya preparation mapema sana na sisi tukasema hatutamwangusha. That's why tulijituma na tukaamua kuchukua trophy. Yeah.
Karibu zaidi.
Asante.
Aya, asante sana. Kwa majina naitwa Rosa Chieng. Mi ndo captain wa KJSA. Then sasa ilikuwa tu like coach alicheza part yake. Sasa yeye akatuachia sisi tucheze part yetu na tukacheza kama sisi.
Yenye. Na mkacheza kama nyinyi. Karibu zaidi kocha.
Yeah. Kwa majina ni David Bujego. Mimi ndo kocha mkuu wa Kibera Soka. Imekuwa ni safari. Tulianza na namba 3, tukakuja namba 2, ikabidi tumalize na namba 1. Sasa ndio tukuja kwanza kwa matayarisho ya kubeba ligi. Ndio.
Nikianza tu na wewe pakubwa, nilipowatembelea mazoezini tayari mlikuwa mshapoteza kombe la ligi kuu ya soka ya wanawake, lakini ukaniambia kwamba, na nilivyozungumza pia na Faith Mboya, wakaniambia kwamba sasa hili kombe ambalo tunaendea ni la FKF, na wakati huo mlikuwa mnaenda kucheza dhidi ya mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Police Bullets katika mechi yenyu ya pale hatua ya 16 bora. Pengine uliwaandaa vipi wachezaji wako kiasi cha tumepoteza ligi, sasa tunakuja katika kombe la FKF?
Moja ilikuwa tubebe zote mbili, ndio ilikuwa matarajio yetu. Moja ikapotea. Sasa ikakuwa yenye imebaki liwa liwalo. Lama tujitolelee, lama tufanye kila kitu yenye tunaweza fanya tubebe. Na pia Mwenyezi Mungu akatusaidia, ndoto ikatimia. Ndio.
Punda afe, mzigo ufike. Mzigo ulifika mwishowe, kombe mna wakabidhi mashabiki wa kutoka Kibera na kote nchini ambao wanawashabikia. Katika safari yenu ya kufika fainali na kuliweza kutoa kombe hili, ni mechi ipi ambayo unahisi kwamba ilikuwa ngumu zaidi?
So far sikuhisi kaa tuko na games ngumu kwa sababu like tumecheza majority tumecheza nao league na sasa tena tukakutana cups, unaona. So ilikuwa like venye hatuku make league kuwapiga, so ilikuwa tu lazima tuprovie coach tuwapige wapi, tuwapige kwa cup, na which imekuwa at least imekuwa dream ya coach cause ye tulikuwa tumechapwa na nini na Police Vihiga walikuwa wametukazia na bado nini bado Ulinzi walikuwa wametukazia, na coach naye akatuambia so ni lazima tushinde hizo team, na which sisi tulideliver our message from kwake, tuka make sure hizo zenye alikuwa anataka zote win na sisi tuka win zote.
Pakubwa tuanze nayo, manake wewe ni baadhi ya wachezaji wazuri ambao walikuwa mle ndani Kibera. Pakubwa, imekuwaje upande wako? Kabla ya kujiunga na Kibera ulikuwa wapi na umecheza kwa muda upi Kibera?
Okay, before nijiunge na Kibera nimekuwa Kakamega Starlets, walikuwa regionals. Yeah. So like nataka ku appreciate Coach Bijago. Yeye ndiye amenitoa kijijini akanileta hapa kwa jiji. Bila yeye singeonekana. Bila yeye singekuwa national team na bila yeye singe make it kufika hapa pali nimefika. Nataka kumappreciate sana na nitazidi kumpatia matokeo mazuri. Na pia nilikuwa nimemwahidi kikombe tunabeba hata kama ligi ilitoka, but next season lazima tubebe ligi. So far nimecheza ligi season 2, but first legs nini last season siku perform venye nilikuwa natarajia. Juu
Ukazidisha sasa huu msimu kwa sema kwamba hapa sasa ni kufa kupona.
yeah, sikuwa ile best. Yeah, last season sikuwa best sana juu bado coach alikuwa ananijenga. Yeah, at least sahii Naweza sema ule Vivian mwenye alikuwa kitambo si wa sahi, juu performance iko high.
Kocha, umetoa baadhi ya wachezaji wazuri ambao wanajiunga na timu ya taifa, wanafanya vizuri zaidi, wawe wazoefu ama chipukizi. Wakati unachagua kikosi chako kutoka vilabu tofauti tofauti, ni nini hasa ambacho unaangalia?
Kwanza hatuna finance poa, tuko stable ki finance. So nikisema nitafute wenyewe kwenye Premier League, sitawapata wazuri sana, na maybe wale wenye wako na muscle nzuri kutushinda watapata wale wazuri. So mimi huenda chini, ligi za chini kujaribu kuangalia. Mimi natoka hapa niende mpaka Western kuangalia league. Yes. So huko ndo unaweza pata wale chipukizi wanakuja. Kitu ya maana naangalia philosophy yangu. Nataka mtu anakaaje. Sipati mtu ako ready, lakini napata yule mtu natengeneza akuwe ready. So mimi naenda kuangalia hapo, nikipata na muinvite anakuja na train. Tukiangalia vile kunaenda. Kama sasa hivi nimetrain kama watu wa sita wa ligi za chini. Sasa ile msimu ikifunguliwa ndo wasajili kwa sababu nimeona wako ready. Na kwa wa sita niko na imani watatu wataenda ligi, wataenda timu ya taifa. Ndio.
Na watachukuliwa pakubwa. Shinikizo lipi ambalo linakuja kucheza timu ya taifa na pia kucheza klabuni, ni tofauti ipi ambayo ipo wazi pale?
So far, mi kitu yenye naweza sema tofauti inaweza kuwa like si unaona ka maybe I think sasa unaona ka sisi maplayer wengi like ni venye wewe unaonaga like huyu maybe hawezi na huyu anaweza. Sasa kila kitu tu ni kujitolea. So after kujitolea and then kila kitu ina run smoothly.
Haya, tu kabla ya kwenda mapumziko mafupi, tueleze tu kombe wakati mnalinyanyua ni nini ambacho kilikuwa kinakwenda fikrani bwana? Ulikuwa unafikiria nini?
First nilikuwa happy sana. Yeah, nilikuwa happy juu hii ni first cup yangu ku raise up. Yeah, juu mi ndo nilikuwa hapo ndani kama captain. Nilikuwa happy sana na nilikuwa nasema hii lazima tubebe, na ilikuwa ni first time kwangu, so lazima ningeonyesha hiyo furaha. Yeah, though hata kama sikucheza to my limit yenye nilikuwa nataka, but at least we had something to show Kibera that tumewaletea kitu poa.
Tumeletea kitu poa hasa. Hao bila shaka ni wachezaji na benchi la kiufundi likiongozwa naye kocha David Vijago, wanazungumza nasi moja kwa moja kwenye Zilizala Viwanjani, mabingwa kombe la FKF kwa wanawake. Mitandaoni nilikuuliza, je, unapigia nani ubashiri kuweza ama unapigia nani upatu kuweza kushamiri katika kombe la dunia kwa vilabu ambalo linaandaliwa kule Marekani? Hatua wakati tunaingia hatua ya robo fainali, nani atakuwa na shamiri? Nena nasi kwenye mitandao ya kijamii kule Twitter ni @DavisMberia, mwenzangu ni @HassanJuma, alama ya reli ni Zilizala Viwanjani. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea bado tunaangazia hasa ubabe wa klabu ya soka ya wanawake ya Kibera Soccer Women. Kwa hivyo usicheze mbali.
Wahala, wahala, wahala for your bumper. I'm unavailable. They know they see me. I'm unavailable. They know they see me.
Shanda pa, DJ Tatua, Tatua, Tatua.
I see your Your candle scent are just not ordinary, but extraordinary.
Extra. I am extra.
Just like the owner.
I am not an ordinary person.
No, I love it.
I am an extra, extra person.
Ish, ish.
And that is why this house has extra, the way you're seeing it.
Yes. Yes.
A maximalist and a curator.
Yo. Yes.
Make your Runda where you are. Not all of us will get to Runda.
Ish. Yes.
We also just want to get to Runda, but as long as you're still in a small space, make it as beautiful as you can, because you don't know when you will get your Runda.
Thank you. Yeah.
Make your Runda where you are.
You might not know how to be a father, but by the virtue that you are there, your presence, it changes a whole generation.
Yeah. Yeah. Provision, which is financial in nature, is not the sole role of a man.
Yeah. We were taught not to say no. And so as a man, I don't know how to say no.
Party issues. Yeah. Men who are exhausted and are burnt out are not even able to show up well for their other duties, even in badminton matters.
Yep. Unashindwa kucheza kanungo kwa sababu hauko.
Every now and then, fake news might pull a few strings, but when it comes to reporting the facts, there's only one tune we dance to, our own. For more than 100 years, the Standard has delivered insightful fact-based journalism. And you can't fake that. This is KTN.
Utambulisho sawa kwamba mbashara kabisa, kombe hasa linang'aa pale angani hewani, kombe ambalo limekabidhiwa timu klabu ya wanawake ya Kibera FC ambao waliweza kuibuka mabingwa wa kombe la FKF baada ya kuangusha hasa mibabe Vihiga Queens. Wapo nasi, watakuwa wanazungumza nasi, gumzo linaendelea, tulianza nalo katika awamu yetu ya kwanza, na awamu ya pili tunajikita mule ndani kuweza kuona upande wa kocha David Vijago anajiandaa vipi kuweza kuimarisha kikosi chake, na upande wa wachezaji bwana wataweza kusikia hasa sauti ya wapinzani wao iwapo watakuja na mihela na kuweza kuwazungumzisha kwamba njooni bwana, njooni mjiunge nasi. Karibu zaidi awamu hii ya pili. Tuanze tu upande wa pili. Wewe kama kapteni pakubwa, na ulikuwa kapteni katika mechi ya fainali, iwapo mara hii mpinzani atakuja, kuna jawabu lolote ambalo utampa? Utampa sikio kwamba nakusikiza, zungumza? Manake najua kwamba vilabu vinajiandaa na kila mmoja anataka kusuka kikosi chake.
Yeah, nitamsikiza, but so far hakuna team imenikujia like niende ama kama nita resign Kibera Soccer. But kimimi for now sijapata ile best training kama ya watu wengine wenye wako majuu wenye wako nayo. I'm still waiting for my coach anipatie ile best training yenye alikuwa anataka, na ni yeye mwenyewe alisema atanifikisha mahali mimi nataka.
Na yeye ndiye anakuelewa.
Yeah, na ni yeye ananielewa. So aliniambia nikuwe patience na nisiharakishe mambo. Best moments are coming.
Kuna vilabu ambavyo tayari wewe kivyako tu unahisi kwamba nikitoka Kibera Soccer Women nataka nichezee hivi vilabu bwana, kisha nichezee pia timu ya taifa ambayo tayari unacheza.
Yeah, Hizo clubs nataka kutoka nje ni mimi nazitaka, but hawajui kama.
Kama gani? Funguka, tunazungumza tu hapa. Kocha bwana atakuelewa. Manake ukipiga hatua kocha naye anafurahia na wenzako wanafurahia.
Ni sawa. Like dream yangu ilikuwa ni join USA KC Current. Yeah, hiyo ilikuwa ni dream yangu sana with my role model Chawinga. Yeah, ako hapo. So like huaga namfuatilia sana. So huanga na wish one day I'll join the team. Yeah.
Siku moja kwamba utacheza kama wewe, uvae viatu vyake na kufanya mambo makubwa.
Yeah.
Aha. Umekuwa baadhi ya wachezaji ambao wana uzoefu zaidi katika timu hii na kielelezo kwa wale chipukizi ambao wanaingia katika klabu ya Kibera Soccer Women. Pakubwa, hii imekupa mwelekeo upi kwamba wewe sasa ni kama kiongozi katika timu hiyo, lazima uwape nidhamu, waelekeze kama kocha hayupo?
So far mi nimefurahia sana cause pia mi nimecheza for long.
Aha.
But sasa ukiona kama maybe kaa hii season yenye imeisha, sijakuwa that active sana. So like I'm trying to follow his footsteps. So kuna venye ananivuta
Aha. Hii inamaanisha kuna uwezekano kwamba
vuta, so which mi nimekuwa happy. Alafu sasa tena hiyo achievement yenye tumepata, juu you know it's been long tangu tubebe cup. Na sasa for now, so like hata nikiamua kufuata footsteps zake, at least kuna ka achievement yenye tumepata, yenye tumetaka for long, which bado tujaangukia vizuri venye tunataka, juu dream yetu ilikuwa tubebe league most. So like mi nafurahi cause mi ni role model wa wengi sana. Most ukiona kaa kwa timu yetu, wao uniita mama yo, which
Nikiwa mazoezini nilikuwa nakusikia wanakuita mama yo. Sasa nashangaa, uzoefu mkubwa, ha?
So like mi ubambika na mi huwasukuma sana. So mi hufurahi vitu zenye wanafanya cause nawambia like hii kikushinda, like unaweza fanya hii, hii kikuwa noma unafanya hii, which mi hufurahi cause wengi wanafuata footsteps zangu, si unaona?
Hii inamaanisha kwamba pasua tu Marika kwamba msimu ujao ama misimu ijayo kwamba hatutakuona kikosini, lakini utakuwa pembeni na kocha mkisema mambo mawili matatu.
Something like that. Kitu kama hiyo. Kitu kama hiyo.
Kocha anafuata zaidi nyayo zako na amezungumzia kuhusu ushauri ambao wewe umpa 1, 2, 3. Kuna uwezekano kwamba ukakua na ile nafasi ambayo unataka kusuka kikosi chako, nafasi ambazo unataka kuziba, ambazo uliona kwamba hazikuwa sawa msimu jana.
Ndio tunataka kuziba nafasi tayari, tushaangalia ni nani tunataka, tushaanza mazungumzo na wao. Niko 75% tunaelekea pazuri, so tutakuwa na wao msimu ikianza.
Nafasi zipi hizi?
Okay, nilikuwa na 220 peke yake msimu zote yenye imeisha, so natarajia kuongezea kama watu wa saba, cause kuna wawili tayari nikawa naondoka. Na mimi kama mzazi ama kama ndugu wao mkubwa, na pia mimi nasikia vizuri wakiondoka na wakipata kitu mzuri kushinda kenye wanapata kwetu.
Unasema kuondoka, wachezaji wepi hao ambao wanaondoka?
Sitasema sahi cause bado hajakuwa.
Hatuko sure.
Kocha, hapa ndio nyumbani kwa michezo kocha. Kocha.
Sitaweza kusema sahi, lakini kuna wawili wanaondoka. So tunaombea pia kama wanaondoka pia Mwenyezi Mungu awajalie, awasaidie wazile kung'aa zaidi kushinda wamekuwa Kibera Soka.
Hizi kandarasi zinakaaje kwa wachezaji?
Si mbaya, kwa hiyo itawasaidia. Haya.
Tayari umeshazungumza nao na pia vilabu ambavyo vinawataka.
Ndio.
Haya. Kwako tukimalizia tu, unahisi kwamba ni nini ambacho kinafaa kifanywe katika soka la wanawake? Manake timu za wanawake zimekuwa zikiangaziwa pakubwa, lakini kuna haja kwamba kuwepo na misingi mizuri kuweza kuwafikia kima ambacho wanaume wamefika.
Oh, kitu yenye naweza sema, naweza shukuru sana kwanza kwa makoch wetu wa national team. At least wamekuwa wakipea watu chances. Yani for now tuseme like wana shuffle watu, si unaona, which si like ka mimi nilikuwa huko next season hiyo, so like kuna changes which ni mzuri. Alafu unaona mpira ya wanawake sahii at least sahii imekuwa high, kiwango kimepanda kabisa.
Kiwango kimepanda.
Sasa at least inapea watu motisha. Sasa unaona watu kaa kuna wasichana wengi wanacheza sana ball, which itakuja kuwasaidia baadaye. Juu wanajua like hata wakijaribu wakianza chini, by the time Wa make steps zingine, watakuwa at least wamepata hata kama ni ka call up from somewhere, so unaona? So wana work hard sana. Yaani tuseme tu in short, mpira wa wanawake imepanda juu na at least inapea watu chances ya kucheza.
Unahisi kwamba udhamini unafaa kuongezeka kando na BetPawa ambao walikuwa na dhamini kombe hili?
Kabisa, inafaa kabisa, 'cause unaona like venye si tumecheza, but sorry to say this, but siko ubaya, so unaona like kama boy au si venye wamecheza, like so unaona hao wamepata tuseme 100, sisi tumepewa 65. Sasa si unaona si wote like tunacheza na si wote tuna deserve at least hiyo pia inapea watu motisha ya kucheza.
Motisha.
But so like hata yako current si pia mademu wako na mahitaji venye maboi wako nayo.
Kwamba upendeze na pia
So kwa nini like wawei hata wanafaa kubalance at least pia si inatupea yani ile psyche juu pia sisi kwa mfano si unaona sisi ni wazazi, tumezaa, like pia utapatia hiyo do, labda chali yako alikuruka, unafaa kulea nao watoto. Boy wako labda wameshinda huko pia wamepewa hiyo 100, je labda ataspend na madema sau nani ule demu wake, si unaona? At least tu watu balance.
Kwa umri wako pengine tueleze tu tukimalizia, utawaambiaje wale chipukizi ambao wanataka kufuata nyayo zako, alafu msimu kesho tutarajie nini kutoka kwako? Maanake ulisema msimu wa kwanza ulikuwa na maazimio, lakini msimu wa pili ukasema sasa ni wakati wa kuyaweka wima na kuwapa watazamaji na wale mashabiki tabasamu, na ukawapa mwisho wa siku kombe. Unaazimia nini msimu ujao?
Okay, next season mimi hiyo nasema kimimi nitabeba Golden Gloves peke yangu, sitaki kushare tena. Hiyo nilikuwa nishaambia coach, hata kama this tulishare but was my mistake, hiyo nakubali. Yeah, so like last season siku perform ile sana. Like nilikuwa low, hata coach hakutarajia kama nitaifika hapa pale nimefika. Last season niliconcede 29 goals na nikapata only 4 clean sheets out of 21 games. So this season nikaambia coach sitakuangusha. Niliconcede less than 10 goals na nikapata 13 clean sheets out of 21 clean sheets. I'm so happy, but next season lazima naenda kuibeba nikiwa peke yangu. Na pia naweza ambia wale young players wenye wanakuja, football si ngumu. Na pia mi sikuwa najua kama naweza fika hapa mahali niko. For now at least watu wananijua, watu wa media, si kama kitambo venye nilikuwa nyumbani. Yeah, sahi naweza appreciate like
Waambie shule yako ya upili kwanza, waambie manake michezo ya shule za upili inaendelea.
Yeah. Shule yangu ya upili ilikuwa ni St. Maurice Mwira. Yeah, nilitoka huko kama nimewapeleka nationals na walitoka number 3, of which haikuwa mbaya, that was their first time. Na at least niliwapeleka hapo. Sahii wametolewa, which is si mbaya juu wale wachezaji wazuri wenye tulikuwa tulitoka. But nitaendelea tu ku encourage na pia I was planning to visit them. Yeah.
Kongole zaidi waweze kutarajia kwamba utakuwa unafika pale kuwapa angalau motisha. Kocha, tumalizie bwana. Shinikizo sasa unalo, manake kila mmoja anakuangalia kama mpinzani mkubwa. Police Bullets mabingwa wanatarajia kwamba msimu ujao iwapo hawatakaa vizuri kombe litawaponyoka. Bwana, mipango yako ni ipi?
Mipango kwanza, kwa sasa tuko kwenye mapumziko. Tunatarajia kurudi tarehe 29 Agosti. Maybe after wiki moja ama wiki mbili. Tunaomba wafadhili wetu kwanza, CFK, kama wataguzwa angalau bajeti iweze kuongezeka ya kwanza, tupate kwenda kwenye pre-season nje, ndio ilikuwa matarajio yetu.
Kuna mechi mmepanga?
Kuna mechi tumepanga lakini hatuja confirm bado, so tunataka kukaa na wao tuone kama Mungu pia atawafungulia njia. Unajua pia kila kitu ni mpango ya Mwenyezi Mungu.
Dhidi ya nani hao? Dhidi ya nani?
Sitasema sasa hivi. But nasema hii msimu imeisha, walitusaidia, tuliwapatia few notice FK Africa. Na wakatupatia budget, tukaenda pre-season ya Vihiga. Tena anniversary yao. Na tukacheza na KGT, tukacheza na Vihiga wenyewe na ilikuwa mzuri, tukacheza na Bunyore. So tulitoka kama tumejiandaa kwa hatukupoteza mechi yoyote. KGT ano mabingwa wa Tanzania tulidraw na wao 1-1. Vihiga tukawafunga, Bunyore tukawafunga. Sasa tulitoka huko tukikuwa sure tuko na ka team tumebuild. Kufika Nairobi, mchezaji wetu, mfungaji wetu bora akapata team nje Greece.
Ikabidi tumwachilie. Lakini tulimwachia sasa tunamhitaji kwa sababu hatukuwa na mwingine. Hesabu ikaribika. First leg hatujakuwa poa kwa sababu hatukuwa na mastriker wazuri. Lakini second leg tulipata Mboya, combination ikakuwa mzuri, Lilian akapona na tukasukuma gurudumu vizuri. Ndio. So
Kwa wale wote utawaambiaje mashabiki?
mashabiki tunaambia safari bado, kuna mengi mazuri yanakuja mbeleni hapo. So wasichoke. Wamekuwa na sisi nyakati tunalia, nyakati ya huzuni, sasa nyakati ya furaha, na bado kuna furaha nyingi inakuja. Hii ndio mwanzo tu peke yake. Ndio.
Ndio mwanzo hasa pakubwa. Timu hiyo klabu ya wanawake ya Kibera Soccer ambao waliweza kuibuka mabingwa wa kombe la FKF wanasema kwamba wametuma onyo kwa wapinzani msimu ujao kwamba hawatwai kombe hili na kulitetea pekee katika FKF, basi wanaelekeza dira yao katika ligi kuu ya soka nchini. Kwa hivyo wapinzani wakiwemo Police Bullets, jiandaeni kwa ajili ya wana Kibera Soccer Women. Sasa tuangazie